1 verse number 10. Sikiza hii.
Mm.
In the book of John chapter number 1 verse number 10, sikia hii inasema, The word was in the world, and though God made the world through him, yet the world did not recognize him.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Basi neno alikuweko ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Amen. Biblia inasema ya kwamba ile neno lilikuweko ulimwenguni na kwa njia yake ulimwengu ukaumbwa.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Lakini ulimwengu haukumtambua. Bwana sana.
Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba
Mm.
hapa tunaongea mambo ya Yesu. Amen.
Amen.
Yesu alikuweko. Hapo chini utaona Yohana akisema kuna yule atakaye kuja nyuma yangu. Amen.
Amen.
Ambaye atakuwa anabatiza kwa Roho na kwa moto.
Amen.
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 Lakini Biblia inasema ya kwamba alikuweko kutoka mwanzo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo neno ilifanyika mwanadamu. Amen.
Amen.
Neno ikaja ikaingia kwa mwili, mwili ukaumbika, ambaye ni Yesu Kristo. Yesu akakuwa. Amen.
Amen.
Na kupitia hiyo neno ilifanyika kuwa mwili.
Yes.
Amen.
Amen.
Yaani Yesu alikuwepo kutoka mwanzo.
Mm.
Yesu ni mwana wa Mungu. Amen. Na mimi nasema ya kwamba ile neno likaja likafanyika kama mwili.
Amen. Mm. Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Sasa na huo mwili, mimi nasema ya kwamba kupitia hilo neno tu, amen, dunia ikafanyika.
Amen.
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 Na wakati dunia ilifanyika, wale ambao walimuona huyo Yesu ama Yesu aliyekuja kwao hawakumtambua.
Yes. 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 Yes.
Amen.
Amen.
Hawakumtambua Yesu Kristo.
Mm.
Mstari wa 11 inasema alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea.
Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai alikuja katika nchi yake mwenyewe.
Amen. Mm. Yes.
Yaani Yesu ili nchi alikuja kwa nchi lake mwenyewe. Amen.
Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini walio wake hawakumtambua.
Amen.
Alo, hawakumpokea, hawakumtambua.
Hello. Yes.
Na hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba wakamkataa na akapokelewa maeneo ya ugenini.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo watu hawakumtambua Yesu. Amen.
Amen.
12 nasema lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ambao walizaliwa si kwa maumbile ya binadamu, wala kwa nguvu za kimwili, wala kwa mapenzi ya mtu, bali kutokana na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mimi nasema ya kwamba hao, amen, hao kuna watu ambao wanaambiwa ya kwamba waliomwamini, amen.
Amen. Amen.
Ukitaka Yesu afanye kazi ndani yako, lazima uamini yeye yuko, amen, na anafanya kazi na walio wake.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba waliomwamini, amen, naye akawapatia uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakafanyika wana.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili ama kwa uwezo wa mwanadamu, bali walizaliwa.
Uh-uh.
Sema walizaliwa.
Walizaliwa.
Sema walizaliwa.
Walizaliwa.
Sema walizaliwa kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu mwenyewe.
Walizaliwa. Amen.
Amen. Kwa hivyo wakati tunaokoka, wakati tunaokolewa, tunakuanga tunazaliwa upya.
Amen. Mm. Mm. Amen.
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 Na wakati unazaliwa upya, unafanyika kuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Sema mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Sema ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Sema mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Lazima siku ya leo kama unaamini Yesu Kristo na unamwamini kabisa, Sasa jiweke kwa kiatu, wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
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 Na sasa kama wewe ni mtoto wa Mungu, nataka uangalie hii. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, tunao watoto wa nyumbani. Amen.
Amen.
Wazazi wanapatia watoto matitle deed. Wazazi wanapatia watoto vitu nzuri. What about our God? Na anasema in the book of Haggai chapter number 2 verse number 8, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu.
Amen. Yes.
Amen. Na anasema tena akambariki Ibrahim.
Amen. Mm.
Amen.
Amen.
Kwa fedha na dhahabu na mifugo. Amen.
Amen.
Na Ibrahimu akawa tajiri.
Yes.
Sikiza nikwambie, Ibrahimu aliishi na Mungu.
Mm. Mm.
Ibrahimu alitembea na Mungu.
Yes.
Ibrahimu alimwamini Mungu.
Yes.
Ibrahimu alimtii Mungu mpaka akuonekana akiwa mwana, anaonekana akiwa rafiki wa Mungu.
Yes. Amen.
Nasema akiwa rafiki wa Mungu.
Amen.
Ninasema nini mchana wa leo?
Yes.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, leo ninasikia katika ulimwengu wa kiroho, mwambie Baba chochote unataka.
Yes. Yes.
Kama ni uponyaji atakupatia, kama ni kazi atakupatia, kama ni kufunguliwa atakufungua, kama ni kukuinua atakuinua.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu ya nini?
Amen. Yes.
Wewe ni mtoto wake.
Amen.
Sema mimi leo, sema mimi leo, sema mimi leo, sema mimi leo ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu.
Yes. Mimi leo. Mimi leo. Mimi leo. Ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Alo, sema leo mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen. Hallelujah. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Ninakuashua leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Kile kitu ambacho tunakosa wa Kristo ni kitu kinaitwa imani.
Yes.
Amen.
Amen.
Kitu kinaitwa imani. Amen.
Amen.
Imani inasema katika kitabu cha Waebrania 11 pale kwa mstari wa kwanza, anasema imani ni bayana ya vitu ambavyo havionekani lakini vitarajiwavyo.
Mm. Amen.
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 Wewe unaweza tazama ile hali huko, yale maisha huko, lakini nataka nikuashue kwa jina la Yesu Kristo, wacha kutazama ile hali uliko, nataka utazame ile Yesu aliye na uwezo.
Amen. Yes. Yes. Amen.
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 Yesu jinsi alivyo na uwezo, Bwana sana. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, na anasema ombeni kwangu mtakalo nami nitawapatia.
Amen. Mm. Mm. Nanyi mtakao.
Na akapeana mfano, akauliza nyinyi wanadamu, ni nani awezaye omba na mtoto wake samaki anampatia jiwa nyoka?
Mm.
Ni nani aweza omba na mtoto wake mkate ampe jiwe?
No.
Akasema kama nyinyi watu wenye udhaifu na wenye maovu unajua kupatia watoto wenu yaliyo mazuri, je, na mimi naweza wafanyia nini?
Yes. Yes.
Sikiza nikwambie, ukielewa jinsi Mungu ana upendo mwingi kwetu, kuna vitu ambazo si za kututisha.
Mm. Amen.
Alo, alo, alo.
Hello. Hello. Hello.
Kuna mwanaume mmoja alikaa akatazama, akatazama uzuri wa Mungu, uzuri wa mbingu. Unajua alisema nini? Alisema, sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana. Yaani yeye alikaa akaona the more ana serve God, the more anatumikia Mungu, kuna faida. Akasema sasa sitaonea injili haya, kwa sababu the more ninaifanya.
Amen.
Amen.
Mm. Amen.
Sikia hii, naona Biblia inaniambia kwamba na miguu yani imebarikiwa ile miguu ipelekao habari njema, sio V8.
Yes.
Alo, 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 tunaambiwa miguu inaopeleka habari njema imebarikiwa.
Hello. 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 Yes. Yes. Amen.
Kama mtu ambaye unaeneza habari njema, umeingia katika ibada ya Yesu Kristo kutangaza habari ya Yesu, umesimama katika ulimwengu, ulimwengu umejaa dhambi, ulimwengu umejaa wauaji, ukasema sitaandamana mambo ya ulimwengu, nitaandamana na Yesu.
Mm. Yes. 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 Yes.
Ninakwambia nini, mtoto wa Mungu?
Yes.
Mwamini Bwana leo, leo unamtumikia, ninakuashua kuna faida.
Yes. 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 Amen.
Ninasema kuna faida kwa jina la Yesu, na chochote ambacho umekuwa
Yes. Amen. Amen. Yes.
Maisha yako kutoka leo, wewe ni mtoto wa Mungu, na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu wetu anasema halali wala zinzi, anasema vita si vyetu.
Yes. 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 Yes.
Ninakutangazia leo kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Usitazame kushindwa, ninataka utazame kushinda.
Amen. Yes. Yes.
Ninasema ushindi uko upande wako, ushindi uko upande wako, neema iko upande wako, baraka ziko upande wako, Oh, uponyaji uko upande wako, uponyaji uko upande wako, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes. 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 Amen. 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 Yes. Amen. Hallelujah.
Susema amen.
Amen.
Susema amen.
Amen.
Yaani sisi tumezaliwa, haleluya, na si kwa mapenzi ya mwanadamu ama mtu ama wazo la mwanadamu yoyote.
Yes. Mm. Hallelujah. Mm. Uh-uh. Yes.
Inatangaza nini wakati huu? Katika jina la Yesu Kristo, inatangaza nikideclare wakati kama huu, haijalishi ni challenges gani unazopitia, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, hata kutoa kwa hizo challenge, kile unapaswa kufanya, inua imani na useme kutoka leo mimi ni mtoto wa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Aha, Daudi anasema in the book of Psalm 37 verse number 25, kutoka niwe kijana na sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Inasema nini?
Yes.
Mwamini Bwana wakati huu, utumainie Bwana, muishie Bwana, tangaza Yesu wakati huu. And I know, and I know your life haitabaki jinsi imekuwa. Umekuwa ni ngumu, umekuwa ni ya mapito, wewe ni mshindi zaidi ya washindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Tupatie Yesu makofi, iko na sababu. Sema mimi leo, mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi leo, mimi mtoto wa Mungu.
Sasa kama wewe ni mtoto wa Mungu, si uombe kile unataka, itisha kile unaitaka.
Yes. Yes. Amen.
Nasema kile unataka.
Yes.
Kuna maisha mengine hatupasi tuishi watu wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni tajiri.
Amen. Amen.
Hagai amesema fedha na dhahabu ni mali yangu. Kama ni mali yake, wewe ni wa nani? Unashinda ukilia hakuna pesa. Ninakutangazia leo, kuamini Bwana, pesa kwako zitakuwa nyingi, dhahabu kwako zitakuwa nyingi, mambo makubwa yatakuwa mengi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mpatie Yesu makofi. Inasema mpe Yesu makofi.
Amen. Hallelujah.
Sunday ya kwanza Mungu ameanza na ile neno ilifanyika tukapatikana.
Yes. Amen.
Halo, ile neno iliumba kila kitu.
Hello. Mm.
Halo, halo, katika madhabahu haya Sunday ya kwanza, safari ya kwanza, Mungu amesema sisi ni watoto wake.
Hello. Hello. Amen. Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo tunapokuwa maeneo haya, sisi ni watoto wa Mungu. Na inatangaza kwa jina la Yesu, yeyote ataunganika na haya madhabahu atafanyika mwana.
Amen. Amen. Amen.
Inasema atafanyika mwana.
Amen.
Haijalishi walikuita nini, haijalishi walikufanya nini, haijalishi walikusema nini, ninatangaza kwa jina la Yesu, jina liko juu ya majina yote.
Yes. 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 Yes.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Na wale wamezoea kukunguza, wacha wapunguze kutoka leo, tujue kana kwamba hawatasema sikuwa ninajua. Halo, Musa alifanyika, Farao akapigana.
Hello.
Aya alikuwa anafikiria mimi napigana na Musa, lakini mwisho akasema nilikuwa nafikiria napigana na Musa na hakuwa Musa, nilikuwa napigana na kidole cha Mungu.
Amen. Yes.
Kama yeye Farao, na hakuna jamaa alikuwa wa vita kama Farao, anasema yeye alikuwa anapigana kidole cha Mungu.
Mm. Uh-huh. Uh.
What about ikiwa ngumi? What about mwili ukiingia wote? What about jeshi la mbingu likiingia? Watatafutwa, wakosekane wale ambao wamekuwa wakipigana nyumba yako, wamekuwa Na familia yako, wamekuwa wakipigana jamii yako, walikuwa wanasema utaenda mbali, walikuwa wanasema utafanikiwa, walikuwa wanasema nyota yako itaangaza.
Yes. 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 Ah. Yes. Yes.
Ninakutangazia kwa jina la Yesu, kwa sababu umefanyika mwana siku ya leo, kwa jina la Yesu hawatakuzuilia.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Nasema hawatakuzuilia.
Amen.
Kati ya Yesu vigelegele. Sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Sema mimi, sema mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen. Mimi. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Sasa kama wewe ni mtoto, can you just imagine? Kama wewe ni mtoto, nini unahitaji?
Eh. Mm.
Alo.
Yes.
Mtoto akiguzwa kidogo pale nje, ndaenda kuambia dadi, ndaenda kuambia mama.
Yes. Yes.
Yeye mtoto anajua niko na mtetezi.
Yes.
Wakati ambapo mtoto anasikia njaa, anaenda anamwambia baba, niko njaa.
Mm. Yes.
Baba amwambii sina, anatafuta vyovyote vile atampatia.
Yes.
Mama unatafuta njia zote, mtoto anakula. Wakati mtoto anafukuza school fees, hata kama aliacha hiyo nyumba akiwa anajua hakuna kitu, anakuja anakuambia dadi, anakuambia mami, nimefukuzwa, anahitaji school fees. Mtoto ana mahali pengine pa kwenda, ni kwa baba na mama.
Yes. Amen.
Sasa na sisi hatuna mahali pengine pa kwenda ila kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Yes. Amen.
Siku ya leo ninakutangazia, siku ya leo ninakuambia, muamini Bwana, mtumainie Bwana, muishie Bwana katika ujana wako, masomo yako, katika uzee wako, katika ujana wako, katika watoto wako, jamii yako, mtumainie Bwana.
Yes. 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 Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Unapomtumainia Bwana, huyo ndiye hawezi kukuaibisha.
Yes. Amen.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Na ujue kama Biblia inasema waliompokea akawafanya kuwa wana.
Yeah.
Halo, waliompokea kwa kuamini wakafanyika wana. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na Daudi pale Psalm 37:25 anasema mwenye haki wa Mungu.
Amen.
Amen.
Mm.
Ataonekana akiombaomba, ataonekana akilialia, ataonekana akiteseka.
Amen. Amen.
Haya, hata watoto wake.
Yes.
Nasema watoto wako, nasema watoto wako hawajaonekana kwa ground wakifukuza school fees.
Yes. Amen. Ah. Yes.
So long as utakuwa mwenye haki kutoka leo, maisha yako Mungu ataibadilisha.
Amen. Amen.
Watoto wako Yesu atawainua.
Amen.
Hata waliowekwa kwa shimo Yesu atawatoa huko. Hata waliofinyiliwa Yesu atawakomboa.
Amen. Amen. Amen.
Waliotupiwa magonjwa Yesu atawaponya.
Amen. Amen.
Walioandikiwa kufa Yesu atawapa kuishi.
Yes. Amen.
So sijui ni nini, mitego gani ameweka.
Yes. Yes.
Mungu wetu anaona mbali, hiyo mitego atakutegulia katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kati ya Yesu vigelegele. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka uamini Mungu leo katika ibada ya siku ya leo.
Amen. Yes.
Hali umekuwa ukipitia, matatizo umeingia nayo hapa, hautatoka nayo kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nasema hautatoka nayo.
Amen.
Ninasema hautatoka nayo.
Amen.
Ninasema magonjwa hautatoka nayo.
Amen.
Ninatangaza roho ya kukataliwa hautatoka nayo.
Yes. Amen.
Ninasema kila roho ya kufinyiliwa hautatoka nayo, kwa sababu leo umefanyika mtoto wa Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Pigia Yesu vigelegele.
Amen.
Amen.
Mm.
Si kama unanisikia?
Yes.
Waliompokea akawafanya kuwa wana. Yaani lugha nyingine, waliompokea wakazaliwa, wakapata baba, baba tofauti, baba wa vyote, baba mwenye nguvu zote.
Mm. Mm.
Huyo ndiye ametuzaa, na ndiye sababu tuko hapa, na kwa sababu yeye ndiye ametuzaa, mbona challenges kidogo kidogo zinatutoa tusiwe wana?
Amen. Amen. Yes. Yes.
Halo, halo, halo.
Hello. Hello. Hello.
Leo hii nakutangazia kwa jina la Yesu, mtoto wa Mungu, muishie Bwana, mtumainie Yesu, tangaza Yesu mahali hapa, hubiri Yesu mahali hapa, Madhabahu haya tumeyadeclare.
Mm. Amen. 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 Amen.
Yeyote atakuja tu na akuja tu aiguze tu, aikanyange tu, hata kama kuna shida gani, mashida inaisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu amesema na hivyo ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Pigia Yesu vigeregere.
Amen.
Pigia Yesu vigeregere. Pigia Yesu vigeregere. Pigia Yesu vigeregere. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, maeneo haya watu wanaenda kufanyika watoto wa Mungu, watu wataenda kugeuzwa wasiwe watoto wa Ibilisi, wanageuzwa wawe watoto wa Mungu aliye hai.
Yes. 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 Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Solution ya kutoa mashida kwa maisha ya watu, kwa maisha ya mtu ni amani, ni imani, ni kukaa ndani ya Yesu, kwa sababu popote Yesu alikuwa anaingia kulikuwa kunasikika kelele.
Mm. Mm. Mm.
Halo, kulikuwa kunasikika nduru, sema nduru.
Hello. Mm.
Kwa hivyo leo hii kwa jina la Yesu, inua kiwango cha imani, sema Bwana Yesu, weka mikono juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kutoka leo hii naomba Bwana Yesu unisaidie niweze Baba yangu, imani yangu iweze kuinuka, iweze kuinuka, iweze kuinuka, imani ya kukutumainia, imani ya kukuishia, imani ya kukutangaza, imani ya wewe Bwana.
Amen. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kutoka leo hii naomba Bwana Yesu unisaidie. Niweze Baba yangu, imani yangu iweze kuinuka, iweze kuinuka, iweze kuinuka. Imani ya kutumainia, imani ya kukuishia, imani ya kukutangaza, imani ya wewe Bwana.
Ninaomba siku ya leo, mtakatifu wa watakatifu, nifanye kuwa mwana.
Ninaomba siku ya leo, mtakatifu, mtakatifu, fanye kuwa mwana.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Acha nikuonyeshe. Mara mingi ukiona shetani anakufuata, anajua ukikaa ndani ya Yesu unaenda mbali.
Yes.
Sisema amen.
Amen.
Shetani akimbizani na mtu ambao aendi mahali. Alo.
Hello.
Shetani ana shughuli na mtu ambao aendi mbali, anakimbizana na yule mtu, amen, ana maono ya kwenda mbali, ana kitu kizuri ndani yake, na siri ya kukificha hicho kizuri ndani yako, amen, ni kukaa ndani ya Yesu.
Mm. Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba tumejificha ndani yake na yeye akatuchukua akatuficha ndani ya Mungu.
Amen.
Kama shetani mwenyewe alishindwa na Yesu, na Yesu anasema ametuficha ndani yake na tena ametuficha ndani ya mbele za Mungu mwa Mungu. What about sisi ambaye, amen, kama alishindwa na tumefichwa ndani ya Yesu na ndani ya Mungu, amen, tutapatikana saa ngapi, Innocent?
Amen. Mm. Mm. Amen.
Hatuwezi patikana.
Hakuna. Mm.
My daughter, hatuwezi patikana. Bwana sana, hatuwezi patikana.
Amen.
Si kama unanielewa tena sema.
Amen. Yes.
Kwa hivyo usitishwe, kwa hivyo usihangaike, hata kama uliwapata na uliwasikia wakiwa kwa corridor, sema kwa corridor, wakikanyanga pu, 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 kwa kiroho, amen.
Corridor. Amen.
Sasa ukiwasikia usiwe na tisha, waambie we fanya umalize na usingoje nitoke, mimi sitoki, tukutane kwa anga.
Uende. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukutane kwa anga.
Hallelujah.
Na wacha nikwambie, Biblia inasema in the book of Matthew chapter number 15:13 inasema, na kila pando Baba yangu akulipanda litang'olewa.
Mm. Amen.
Kwa hivyo chochote wataingiza kwa maisha yako na si Mungu aliweka, tutang'oa kwa jina la Yesu, na si wengine watang'oa.
Inang'olewa. Amen. Yes.
Ninatangaza leo upokee mamlaka ya kuumba maisha yako, upokee mamlaka ya kubadilisha maisha yako.
Amen. Amen.
Pokea mamlaka, nasema pokea, nasema pokea mamlaka, ukavute chochote adui aliandika kinyume na maisha yako.
Amen. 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 Yes. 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 Hallelujah.
Unajua wanaandikanga aje?
Mm.
Hakuna jambo kubwa wanafanyanga.
Mm.
Halo, ni kusimama tu, wanaongea na wanatoa sadaka na wanaenda hivyo tu.
Hello.
Sasa hawa ufalme mwingine. Sasa sisi tulio ufalme wa Yesu Kristo ni kuingia kwa anga.
Amen.
Tunawachukuanga kwa anga, tunawafanya kama ili jiwe, hata kama walikuwa na mwili unatoshanaje, Tunawaleta kwa anga na tunawaambia kuja sasa.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Unawanyoroshea hapo, unawanyoroshea hapo, unawatandikia hapo, tuko na mamlaka, ile mamlaka tuko nayo.
Yes.
Tunawanyorosha na mwisho tunawaachilia.
Yes.
Enda ufanye tena.
Amen. Yes.
Tunakaa kaa, wanarudi tena.
Mm. Mm.
Tunaingia kwa anga, tunakuruga anga tena, tunawafinya pale, tunawafinya.
Yes. Yes. Yes.
Wakati gani?
Yes.
Wakati unaingia spiritual warfare, unaanza kudeclare kwa anga yako, kila mchawi kinyume changu ninamweka chini, muganga chini, majini chini, kila roho chini, nini ndio chini.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Kuna ukimalizia pale unasema kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Eh. Yes. Eh.
Kuamini inamaanisha nini?
Amen. Mm.
Hivyo ndivyo itakuwa.
Iwe hivyo. Amen.
Sisema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Sikia niwaambie basi.
Yes.
Hii ni wiki ya kwanza ya kuwa hapa. Amen.
Amen.
Ninaamini kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Yote atakuwa anaingia kwa hili lango, atakuwa anakaa kwa hizi viti, hatabaki vile tena.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatabaki vile tena.
Amen.
Hata vile tumeingia maeneo haya, sababu sisi ni watoto wa Mungu na tumebeba Mungu mkubwa, hata maeneo haya yatapona, maeneo haya yatafunguliwa, maeneo haya vijana watawekwa huru.
Amen. Amen. Amen.
Tatizo ni wale wanaotumika na shetani kumaliza maeneo, kumaliza vijana, watakuwa wageni wa nani?
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
Juu unaona wakikosa wageni, patia Yesu makofi.
Mm. Amen.
Watakosa, watakosa, watakosa.
Mm. Mm.
Sema amen.
Amen.
Sababu sisi tumebeba Yesu na huyo Yesu tumebeba.
Amen.
Amen.
Mm. Amen.
Nataka huyo Yesu umtangaze bila kukata tamaa.
Mm.
Nasikia kijana wangu?
Amen.
Nasikia vile anasema? Wewe unaombanga? Eh? Unaombanga lini? Unaombanga lini? Kila siku. Wow. Wewe unaombanga kila siku ama kidogo kidogo?
Yes. Kila siku.
Biblia inasema vijana wana nguvu ya kumtumikia Mungu. Amen.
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 Sikia niwasaidie.
Mm.
Mungu aliniambia na ile madhabahu iko Soweto, hii itakuwa kubwa kuliko ile. Si kubwa naweza fikiria ukubwa uone kikubwa physical. Physical itakuwa kubwa, lakini hata kiroho itakuwa kubwa.
Amen.
Patia Yesu makofi.
Amen.
Juu haya maeneo, sababu tumebeba Yesu mkubwa, hakuna demon itaongea ya maeneo tukiwa.
Yes.
Patia Yesu makofi.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ndio sababu unaona hawezi kuzuilia. Na hawezi. Bwana sana. Unajua kuna mtu tukikuja asubuhi amesema, mbona tumekuja haraka? Hatuwezi zuilika. Hatuwezi zuilika. Amen.
Mm.
Hatuwezi zuilika. Bwana sana. Kwa hivyo kile kiko kanisa la Kristo ni tuinue kiwango cha imani. Amen. Tujue sisi ni watoto wa Mungu na kila jambo yote tunatenda kwa ajili ya mbingu, tuna benefit kingdom of God. Amen. Na ukipatia mbingu faida, amen, mbingu nao itakupatia faida.
Amen. Amen.
Patia Yesu makofi.
Amen.
Nasema ninaposema hii, vijana kama hawa, wewe uende utafute vijana watano rika yako ulete kanisani. Wewe utafute vijana 10 ulete kanisani. Innocent, utafute age yako leta kanisani. My daughter, utafute watu 10 ulete kanisani. Amen. Sasa juu umebenefit kingdom ya Mungu, hata uta benefit.
Amen.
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 Tupatie Yesu makofi. Hiyo ndiyo siri. Amen.
Mm.
Hiyo ndiyo siri inaofanya siku ya leo. Amen.
Amen.
Tuwe mahali hapa. Amen.
Yes.
Hatujakuja hapa kwa sababu ya any business. Tumekuja hapa kwa sababu tunapenda Yesu na tunataka watu waokolewe waende mbinguni.
Amen.
Bwana sana. Kwa hivyo kutoka leo, amen, nataka tuinue kiwango cha imani.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tutafute uso wa Bwana. Tuite mbingu. Amen.
Amen.
Innocent. Ukitoka kazi, ambao unaambia mama kuja na funguo. Mnafungua mnajifungia hapa. Mmoja hapa mwingine hapa. Mnaomba, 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 wanao mnaenda kwa nyumba. Ukienda kulala vision itakuja. Maono itaanza kukuja. Nasikia Beckham?
Yes.
Nasikia kijana? Maono inaanza kukuja. Juu mmekuwa watu wa kuomba. Amen. Na madhabahu haya, madhabahu inaleteanga mtu kama una habari.
Mm.
Na unajua sometimes unaweza suffer kwa sababu ya madhabahu ambao ilianza pale kwenu.
Na ile siri ni kwa sababu madhabahu iko hapa, tukae kwa madhabahu kabisa. Amen.
Amen.
Tutafute Mungu kabisa.
Mm.
Nasikia my daughter.
Mm.
Sasa hiyo hali unasikia kaudhaifu, kuja hapa tu, kaa hapa. Ambia Mungu niko kwa madhabahu yako. Mungu ukiwa mbinguni nataka unione.
Mm.
Amen.
Amen.
Utatoka hapo ukiwa mtu mwingine.
Yes.
Bwana sana.
Amen.
Kuna mama mmoja rafiki yetu, yeye time moja alikuwa mgonjwa na akaambia Mungu, naenda kukufia kanisani.
Mm.
Naenda kukufia hapo kwa nyumba, sikufia hapo.
Kanisa. Mm.
Alikuja kanisani. Mungu uliniita na vile uliniita, kama naweza kukufia kanisani si nikufe.
Mm. Mm.
Na akakaa hapo.
Yes. Mm.
Alisikia kitu kinakaa kiwingu cha kifo kikampiga pu pu. Akasema sasa nakufa, akapiga nduru. Hapo anakufa. Ni nguvu za Mungu zilimshukia. Amen.
Amen.
Sasa zikampiga pa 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 pa. Alienda huko akiwa anaenda hivi. Amen.
Amen.
You know, akitoka watu wako ule alikutana ni fulani. Kwani kumekuaje? Nimetoka hospitali. Kwani hospitali imetibiwa ukapona hivyo ni hospitali gani?
Yes.
Amen.
Yes.
Kamwambia nimejua hospitali ya kweli. Mimi nasemanga Kenyatta ni kubwa hakuna kitu.
Mm.
Hospitali iko. Amen. Huyo mama aliletea washirika zaidi ya 10.
Amen.
Analeta leo, kesho, kesho kutwa, hivyo hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Na maisha yake kutoka hiyo wakati akapona na akawa mtu. Patia Yesu makofi. Kwa hivyo anasema nini?
Amen. Mm.
Ninasema sisi ni watoto wa Mungu na mamlaka yote ametupatia.
Amen.
Amen.
Yes.
Kwa hivyo tunapaswa tuingie kwa anga, tu declare kwa maisha yetu, ili to declare blessing, to declare favor, to declare victory, to declare chochote unahitaji, declare right now.
Mm. Yes. Amen.
Bwana sana. Inua mikono yako juu.
Amen.
Sema Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, ninakupokea ee Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Shetani, kutoka leo mimi si wako, mimi ni wa Yesu.
Shetani, kutoka leo mimi si wako, mimi ni wa Yesu.
Shetani, kutoka leo hautatesa maisha yangu, mimi ni wa Yesu.
Shetani, kutoka leo hautatesa maisha yangu, mimi ni wa Yesu.
Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini.
Sasa umefanyika mtoto wa Mungu.
Amen.
Siupatie Yesu makofi.
Amen.
Simama kwa miguu yako nikwambie kitu. Simama kwa miguu yako. Kuna kitu umepata? Na kama hujapata mingi, toka hapo ukisema mimi ni mtoto wa Mungu. Halo? Mimi ni mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa nani? Na hapo utaanza kuona vitu vinabadilika kwa jina la Yesu. Ninataka uinue mikono yako juu. Amen. Uende mbele za Bwana. Umwambie Mungu siku ya leo, Mungu niko hapa, Mtakatifu niko hapa, Mesia niko hapa siku ya leo. Yesu nikuone, Bwana unifungue, Bwana unitakase, Bwana unifanye upya kwa jina la Yesu Kristo. And I know Mungu aliye mbinguni ataenda kubadilisha your life, ataenda kuponya.